Na uzoefu wangu unaniambia kwamba ukitatua changamoto moja ya maendeleo inazaa changamoto nyingine, ama sivyo? Hapa mlikuwa na mafigisi figisi nayajua, wewe uwe wa kwanza kuyaondoa. Hakikisha kwamba makundi madogo ya lazima yasiyo lazima yanaondoka. Urafiki kautafute, kauwinde, utaupata. Kila eneo kuna alama yake. Kama si shule ni zahanati, kama si zahanati ni kituo cha afya, kama si kituo cha afya barabara inajengwa tena kwa kiwango cha juu. Alimradi kila mahala kuna alama.
Kwa hiyo kuna mengine ambayo tulikuwa tunapambana nayo kipindi kilichopita, leo yameingizwa ndani ya ilani ya uchaguzi huu. Ukiangalia ilani ukurasa wa 16, leo Daktari Samia anawaambiaje wana Misenyi? Anawaambia anakuja kuwajengea uwanja wa ndege wa Kyabajwa. Ukurasa wa 16 wa kitabu hiki. Hiyo ni hatua ambayo ni kubwa kuliko hatua zote. Lazima mpate maji ambayo ni safi na ya muda wote na maji baridi kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia ana mradi wa vitongoji 9,000 wanabwanja tunakuja kuweka umeme kwenye vitongoji vilivyobaki, vile vingine mmepokea.
Ndugu zangu wana Misenyi, ataanzisha ujenzi wa mitaa ya kibiashara kila wilaya. Unajua ujenzi wa mitaa wa kibiashara, mimi naiona China na kwingineko nikienda kufanya biashara zangu ndogo ndogo za ujasiriamali. Dr. Samia ni ndoto ailete Bwanjai, ni ndoto yake aishushe Misenyi, vijana wetu hawa wasibaki kuwa na matatizo madogo madogo.
Pia alikuwa mbunge anatetea nafasi yake, ama sivyo? Na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Misenyi imetekelezeka vizuri
sana.